Ambao utachezwa kesho saa 1 kamili za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kuwa na mikutano tofauti ya mambo mengi kuelekea kwenye mchezo wenyewe, leo sasa ni sehemu ya kiufundi kusikiliza masuala ya kiufundi kwa timu zote mbili kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa kuisaka hiyo tiketi. Na kwa kuanzia, kocha mkuu Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco yuko hapa akiwa ameambatana na mchezaji mwandamizi wa Taifa Stars Dickson Job ambao watatueleza kuelekea kwenye mchezo wa kesho wakiwa nyumbani mbele ya Watanzania. Coach, karibu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ethiopia. Ni mchezo wa namna gani na kipi ambacho mnakilenga zaidi?
Okay, asante sana. So kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri sote tuko wazima, sio? Of course tunaanza kampeni yetu kesho, tunacheza na Ethiopia. Kwa upande wetu sisi, mimi nafikiri tuko vizuri. Wachezaji wote wako camp vizuri. The rest players ambao wameingia leo asubuhi nafikiri alikuwa Nova na Kachwele, kwa hivyo ni group yetu imetimia, so physical mentality tuko sawa, na tunajua tunacheza na Ethiopia, ni timu ambayo kwa miaka minne mitano hatujakutana nayo, sio? Lakini nafikiri ni timu nzuri inacheza the teamwork, lakini mimi naamini kwamba tuna mission this time, tunataka kupambana na kila mmoja wetu ambao yuko mbele. Kwa hivyo tuna group nzuri ya wachezaji ambao ni mchanganyiko young players na experienced player. Kwa hivyo mimi naamini tuna kikosi kizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, sio? Mimi nafikiri wachezaji wote wako vizuri except mchezaji mmoja tu nafikiri amepata injury, so ana scarf Biteko peke yake. The rest nafikiri wako vizuri kwa mujibu wa madaktari na tunavyofanya training na tutaangalia section ya mwisho ya training leo. Naamini kwamba the rest wako vizuri na wako tayari.
Asante kocha kwa kutu.
Mimi nafikiri najaribu kuongea all the time ili tu qualify AFCON au tuweze vizuri 2027 lazima tu qualify this time 25. Kwa hivyo hiyo ni mission yetu ya kwanza, sio? Kwa hivyo mimi napenda kuwashukuru Watanzania kutusapoti katika baadhi ya mechi ambazo tulicheza huko nyuma, na naamini kwamba wako pamoja na sisi, wanaendelea kutusapoti. Tunaanza kampeni yetu kesho. Of course tunahitaji kupata nguvu zao kutoka kwao, na naamini kwamba hatutoangusha, tutajitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunawapa furaha kwa ufupi, sio? Kwa hivyo waendelee kutusapoti.
Shukran coach.
Asante sana.
Naomba upishane hapo na
Just kufanya previews baadhi ya mechi zao za karibuni ambao wamecheza. Of course wako vizuri, na kama una mission maana yake umtizame adui wa aina gani unakuja kumface, sio? Kwa hivyo tunafikiri tumejaribu kuwafanyia kazi na tumeona weakness na strong point zao. Naamini tutazifanyia kazi katika mechi ya kesho na kwa inshallah tutapata matokeo, sio?
Swali lingine?
Isha karibuni ambao wamekuwa wametusupport, sio? Wametupa nguvu kiasi fulani na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho kuendelea kutusupport. Wenye mpira anasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi, so ya kesho hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja. Nasema kwamba swala umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza na kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu, sio? Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri na naamini kesho wataonesha kitu. Kwanza sitaki kuzungumzia sana mechi iliyopita. This is done. Nafikiri mechi ambayo imepita, sio? Mimi nafikiri tuna mechi nyingine, sio? Ni timu nyingine kabisa, falsafa nyingine kabisa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri let's tuna focus na kucheza na Ethiopia. Zambia imeisha, lakini mimi nafikiri ukiangalia wachezaji wana spirit kubwa, sio? Wanataka kufanya kitu zaidi ya kile ambacho amefanya Zambia. Ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kuangalia Ethiopia kwa ukubwa wao, na naamini kwamba kwa mujibu wa vijana alivyo, Kesho tutapata matokeo.
Swali lingine?
Kwanza sitaki kuzungumzia sana mechi iliyopita. This is done. Nafikiri ni mechi ambayo imepita, sio? Mimi nafikiri tuna mechi nyingine, sio? Ni timu nyingine kabisa, falsafa nyingine kabisa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri let's tuna focus na kucheza na Ethiopia. Zambia imeisha, lakini mimi nafikiri ukiangalia wachezaji wana spirit kubwa, sio? Wanataka kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamefanya Zambia. Ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kuangalia Ethiopia kwa ukubwa wao, na naamini kwamba kwa mujibu wa vijana alivyo, kesho tutapata matokeo.
Swali lingine?
Ambao tushakuwa nao hata AFCON walikuwa hapo. Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kitaathiri kwa kuchelewa kwa wao. Wachezaji wawili tu, Kachwele na nafikiri na Noru. Kwa ni wachezaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, sio? Wanaelewa falsafa ya timu kwa sasa. Sifikiri kama kuna kitu ambacho kitaathiri kwa wao. Mimi nafikiri for my experience hakuna ugumu, sio? Hakuna ugumu wowote kama ambao tumefanya kuselect. Haikuwa kazi, haikuwa ngumu kiasi fulani, kwa sababu mchezaji anakuja kukutana na performance hata kwenye training unaona level ya performance, nani anaweza kuanza, nani anaweza kwa substitute. Kwa hivyo kama coaching, mimi nafikiri hakuna ugumu wowote kwetu sisi.
Moja la mwisho kwa kocha.